Na ili kuweka hayo sawa, mwalimu hilo amelifanyia kazi vizuri kabisa na kusema kwamba ndani ya jana amelirekebisha na leo atahakikisha swala la ufungaji na upatikanaji wa mabao yanapatikana kwenye mchezo wetu dhidi ya Namungo hapo kesho saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo wapenzi, mashabiki, wanachama wa Young Africans, haina haja ya kulumbana, haina haja ya kuzogoana. Tujue kabisa mpira una matokeo matatu, na hata hizo timu nyingine ambazo zinakuja kucompete na Yanga zinajipanga kuweza kupata ushindi vile vile. Kwa hiyo kwa lolote ambalo linaendelea linalotokea, tujue ni sehemu katika mchezo, na wachezaji pia wao wanatamani kuweza kufunga kwa sababu kazi yao walioajiriwa ni kucheza mpira na kufunga. Kwa hiyo hata wao wanaumia kutokufunga. Kwa hiyo kama ambavyo imejitokeza, tunaomba ilivyowekwa wazi na katibu mkuu, ipo njia sahihi ya watu kutoa malalamiko yao kwa amani, kutoa kile ambacho wanacho kwa amani, lakini isiwe kivurugu. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waendelee kuwa na moyo ustahimilivu, na kwa pamoja tuungane, tushikamane, tushikane kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Namungo FC ya kutoka kule kusini kwa ajili ya kucheza na mabingwa wa kihistoria kesho saa 1 kamili usiku, uwanja wa Taifa, papa hapa jijini Dar es Salaam. Hamdan. Maswali sasa. Endelee.
Ishu ya waamuzi, tumeona Azam wameandika barua kwenda bodi ya ligi, na nyinyi Young Africans ilikuwa ni watu ambao mliathiriwa na maamuzi kwenye mchezo wenu uliopita. Nyinyi kama Young Africans mmechukua precautions zipi kuelekea kwenye mchezo wenu wa kesho?
Kikubwa sisi tunakwenda kucheza mpira. Hayo mengine ni behind the scene ambayo yatafanywa nyuma ya pazia na kaimu katibu mkuu Simon Patrick Advocate. Kwa hiyo mengine tunayaacha sisi, lakini we are here to compete, we are here to make Yanga great again. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaenda kucheza mpira. Malalamiko yanaachwa kiofisi, kama yapo yatapelekwa, kama hakuna sisi tunakwenda kukamua. Kikubwa tu ni ule mshikamano, ushirikiano na wanachama kujitokeza kuisupport timu yao. Hakuna kukata tamaa mashabiki. Tuungane tu, hakuna namna. Tuungane tuhakikishe mechi zote za msimu hizi tunazimaliza, alafu tuutazame sasa msimu ujao kwa kishindo. Msimu ujao ni msimu wa matumaini inshallah. Huu muda mwingine unafanya tu muungwana anapokuwa anafanya la kwake halijakaa hapa na pale, kwa sababu to and fro.
Nao wanakuja ni hao ambao mwalimu aliwahitaji. Nasikia kuna beki wa kushoto kutoka Rayon Sports, lakini pia kuna taarifa tumezipata leo tangu jana nafikiri zimeenea kwamba Molinga amepata timu Morocco. Nyinyi mna taarifa hizo?
Ni kuombe tu tusubiri dirisha la usajili likifunguliwa, hilo swali litakuwa ni muda wake muafaka. Naam.
Issue ya Molinga vipi?
Ikiwepo taarifa yoyote kuhusiana na mchezaji yoyote wa Young Africans tutakuja kuwaeleza. Nyingine ni rumors, kwa hiyo hatuwezi kujibu kila rumors ambayo inatoka au tetesi tu ijibu tetesi. Subiri dirisha ambalo linakwenda kuifanya Young Africans kuwa bora. Usipige, hakuna kuficha. Na haya yote jamani, sasa hivi exclusive zote za Young Africans zinaanzia kwenye Yanga app na website yetu www.yangasc.co.tz, na tutatengeneza mfumo mzuri kabisa wa kuwa na press twice per week, na ule ambao utakuwa ukieleza nini ni nini, timu imefanya nini, update za hapa na pale, na tutakuwa tukifanya hivyo mara kwa mara, na utakuwa ndio mfumo wetu halisi. Na kuna baadhi ya telephonic conversation tutaanza kuzipunguza ili kutengeneza mfumo kwamba taarifa hiyo inatoka sehemu moja, kitovu kimoja, na msemaji atakuwa ni mmoja wa hizo taarifa ili kuepuka mwingiliano wa hizo taarifa. Kwa hiyo kwa sasa tushirikiane kwenye hili na tuweze kuweka ule mfumo mzuri inshallah. Kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wasisahau kuvaa barakoa, na kama mtu una sanitizer yako njoo nayo, lakini muhimu barakoa na jezi vile vile. Ofa ya jezi brand chapa GSM itapatikana ikiwa ni ofa ya kwa 20,000 utapata jezi aidha na tiketi ya mzunguko ama jezi na jarida. Itahitaji vile ambavyo wewe unataka unachokihitaji. Kwa hiyo ukitaka jezi na jarida utapata jezi na jarida, ukihitaji jezi na tiketi ya mzunguko utapata na jezi na tiketi ya mzunguko. Hiyo ni kutoka Young Africans Sports Club, mabingwa wa kihistoria. Wape salamu.
Tobias, mechi yenu mliocheza na JKT Tanzania, mwalimu alalamika kwamba dressing room walikuwa wanashare na timu pinzani.
La mwisho kwako.
Vipi na hilo mlilifikisha kwenye sehemu husika au liliachwa?
Vingine ukikutana navyo unakuwa unaviacha huko huko, maisha yanaendelea. Vingine sio vya kuvipeleka sana. Ulinyosha ama?
Mimi nataka jezi.
Sawa, ipo pale kwa mzee Manara. Naam. Zainab.
Lucas, kulikuwa kuna issue ambayo inasambaa mitandaoni kuhusu Lingalangala.
Naam mama.
Anasema anapinga mabadiliko ya yenu na pia anamkataa wakili ambaye mmemchagua.
Hiyo imesikika na sio siri. Kwa hiyo atakuja kaimu katibu mkuu kuitolea maelezo zaidi. Hiyo ataizungumza Patrick Simon mwenyewe. Naweza nikapiga msumari hapa alafu ukatoboa kwengine.
Alafu sio lazima kumjibu kwa sababu vitu vingine vinawezekana hatujui.
Naam. Muungwana akiambiwa jambo lolote lenye hekima hujitafakari, na akiambiwa baya hujitafakari. Kwa hiyo acha tutafakari, na jibu kamili litakuja kutoka kwa kaimu katibu mkuu wa Young Africans. Kikubwa sisi tupo hapa na tunakwenda kwenye mabadiliko. Mengine yoyote hayo inshallah tutajua namna ya kudili nayo. Kwa kikubwa tushirikiane, tuungane, wapenzi, wanachama na ninyi waandishi wa habari ambao ndio kitovu muhimu zaidi kuelekea mabadiliko, na inshallah tutakwenda kwenye mabadiliko, hakuna wa kutupinga. Naam. Kama ambavyo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola katika ilani yake namba 4 ya alipokuwa akitaka kuingia kwenye kiti chake alilitoa hiyo kama sehemu yake ya kile ambacho atakuja kukifanya, kuirudisha timu kwa wananchi, kuifanya timu iwe ya ushindani, na pia vile vile kuipeleka kwenye timu kwenye nini mabadiliko. Kwa hiyo hilo tutakwenda kulifanya insha Allah. Mengine ni sehemu katika changamoto tu ya maisha. Huwezi kufanya jambo smoothly. Hakuna kitu kama hicho kwenye maisha.
Nimemaliza.
Nimemaliza.
Issue ya Tambwe maana nilikuwa nyuma kidogo, maana nilikuwa niko safari kidogo, sijajua kwamba limefikia wapi, maana niona chombo kimoja kimeripoti kwamba mlipewa siku 45 kuhakikisha mnamalizana na Tambwe kwa mujibu wa taratibu mlizokubaliana na FIFA na TFF na CAF nafikiri kuhusiana na sakata la Tambwe. Sasa sijui limefikia wapi, maana deadline ilikuwa last week.
Jumamosi.
Hata mimi sijui imefikia wapi. Hata mimi sijui. Swali jingine. Asanteni sana jamani. Thank you very much. Barikiwe. Naam.